Kwamba mimi ninayeongea hapa ndio nitakuwa mbunge wenu. Wakati wa uchaguzi lazima kuna makundi, si ndio ndugu zangu? Huo ni ukweli, dunia nzima ndivyo ilivyo. Na mimi nasema kipindi cha kura za maoni kimepita, timu zetu zimepita, sasa hivi ni timu CCM. Uongo ndugu zangu? Kwa hiyo nasimama hapa kutangaza leo, kwa sababu mliokuwepo Nyehunge siku ile mlimsikia rais ananiambia, aliniambia hivi, Shigongo alikuwa anaongea na mimi kama mdogo wake, ananiambia hivi, naomba ukawapende wana Buchosa, moja. La pili, naomba ukawaunganishe wana Buchosa wawe kitu hiki. Sitaki ukabila, sitaki chuki za kisiasa. Ameniambia, uongo kweli? Kwa hiyo nimesimama hapa nataka kutekeleza kitu ambacho rais wetu aliniambia. Kwa hiyo kuanzia leo wale waliokuwa wananiunga mkono mimi, CCM oye, wawapende waliokuwa wananipinga mimi, wawapende. Na wale waliokuwa wananichukia mimi, wako upande wa pili, wanipende mimi na watu tuliokuwa kwenye kambi moja. CCM oye. Maana yake ni kwamba kuanzia leo hakuna chuki, hakuna vita, hakuna uadui kati ya mtu na mtu kwa sababu ya siasa. Wana Buchosa, nisikilizeni. Wana Buchosa, tumepotea kwa muda mrefu. Kwa kipindi cha miaka 10 mmeishi kwenye siasa za chuki, za makundi na makambi. CCM oye. Alichokuwa nakizungumza hapa Mheshimiwa David ya kwamba mimi ninaezeka shule kwa upendo wangu, wala sio mbunge. Ninachukua mabati ninaezeka shule kwa upendo wangu. Nyumbani kwetu nilikotoka na wapenda watoto hawana madarasa, ninaamua kwamba nijenge shule Nyamimina, niezeke, natafuta mabati, naenda kuombaomba kwa watu, naombaomba kwa niaba yenu, napewa mabati 4,000 nayaleta jimboni. Hata mimi yale mabati nilikuwa nayahitaji, lakini nikayaleta jimboni, naezeka shule kwa sababu ya chuki za kisiasa. Mtu anatuma watu wake wakayatoboe mabati usiku na mikuki. Hiyo ndio Buchosa mnayotaka? Hiyo ndio Buchosa mnayotaka? Ninajenga choo cha shule cha matundu 18 kwa gharama yangu, choo cha kisasa. Mtu kwa sababu ya chuki za kisiasa anaamua kutuma watu wanaenda kukatakata mabomba. Hiyo ndio Buchosa mnayotaka? Niambieni, hiyo ndio Buchosa mnayotaka? Inauma, inauma, inauma sana. Mtu anajitolea kwa ajili yenu, kwa sababu ya chuki zenu za kisiasa mnaharibu. Ndugu zangu wana Buchosa, wakati wa kuachana na hayo makundi ni sasa, na wakati huo umefika, na ninatamka siku ukisikia nimeapa, nimesema mimi Eric Shigongo ninaapa kwamba ukisikia, ukiona kwenye TV, wewe unayoendesha na kuyaendeleza haya makundi utakuwa adui yangu, nitakushughulikia ninavyojua. Hatuwezi kuendelea na nchi ambayo tunapandikiza chuki kila siku, tunawaambukiza watoto wetu hawa chuki. Iko siku watoto wetu hawa watachukuliana mapanga kwa sababu ya chuki yangu mimi na Bujege. Hatuwezi. Ndugu zangu, nimedhamiria kutoka moyoni mwangu, Wana Buchosa nisikilizeni, nataka tuishi kwa upendo, kupendana, hata kama tunatofautiana. Hatuwezi kufanana nchi nzima, mawazo yakafanana. Lazima kuna mtu alisema mimi Chadema, mimi ACT, hakuna ubaya. Mimi nampenda huyu, mimi nampenda yule, hakuna ubaya. Lazima watu mtofautiane, lakini mjifunze kuishi pamoja kama ndugu. CCM oye! CCM oye! Hiyo ndio Buchosa nayoihubiri. Nahubiri upendo kwa watu. Hata mtu anayekuchukia mpende. Biblia inasema wapendeni adui zenu. CCM oye! CCM oye!
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.